Jamani.
Naomba Mheshimiwa Rais, Uhuru Kenyatta amefanya kazi yake. Vile Kibaki aliingia kwa kiti, Moi alikuwa amepeleka uchumi chini sana, akaachana na yeye, akaenda nyumbani, akaishi maisha yake, akakufa huko. Wachana na Uhuru Kenyatta, wewe sasa angalia dunia penye iko, uende mbele. Sasa karibu bandu wetu. Sisi tunataka maendeleo, focus mbele, tunataka kuona ile ajenda yote mlisema mtafanya. Mheshimiwa Rais, achana na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, now he is in our past. Wewe angalia, fanyia Wakenya ile mambo ulisema utafanyia.
Kenya mzima has a responsibility to respect former presidents. But then anybody who has retired as a president has a duty and obligation to respect and not to undermine the current president. Hiyo iko very clear. Una fund mikutano ambayo inaenda kuleta instability katika hii Kenya, ili ya kwamba ionekane ya kwamba the current president has failed. I am telling you, even if you are a former president, leave alone removing security from you. We are also going to make sure your life is uncomfortable.
Hasira yake ya Uhuru Kenyatta, kama watu wa Bungoma hamjui, the reason why Uhuru Kenyatta is bitter is this. Unajua, kama governor wetu Ken Lusaka, as governor of Bungoma, he has some privileges that he enjoys, including the number of armed police officers that are in charge of his security, including their rank. So the day Ken will leave Bungoma as governor, the security has to be scaled down because he's not the sitting governor. The privileges he is enjoying now will kind of reduce.